Kuna hili swala ambalo tayari amekwisha liwasilisha ambalo anategemea, ametoa nia kwamba anategemea kuleta azimio ya kuliomba bunge kulizia mkataba wa makubaliano kati ya serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Dubai, na hiyo inaitwa Intergovernmental Agreement ambayo ni kwa kifupi IGA. Makubaliano ya namna hiyo katika nchi na nchi zinaweza kuingia kwenye makubaliano ya namna hii, nchi moja au zaidi ya nchi moja. Lakini makubaliano haya ni tofauti na makubaliano ya MOU. Haya ni makubaliano ya kimkataba. Kwa hiyo mkishakubaliana, mmekubaliana kisheria na yako kisheria zaidi, ni legally binded kwamba lazima uzingatie ukisha saini mkataba huo. Sasa changamoto tunayoikuta hapa kwamba kama nilivyosema kwamba swala la IGA ni tofauti na MOU. Kwa hiyo nchi yetu kuingia kwenye mkataba na nchi moja kwa ajili ya kuendeleza, kuendesha bandari zake zote nchini ni changamoto kubwa. Moja, changamoto ya kwanza kwamba nchi yetu sasa itakuwa italazimika, itajifunga kwenye masharti ya nchi moja tu ya Dubai katika swala la uendelezaji wa hizi bandari na kutegemea nchi moja tu ya Dubai. Sasa unapotegemea nchi moja unakuwa na riski nyingi, kwa sababu yawezekana mbele ya safari ukapata wafadhili wengine au ukapata wadau wengine ambao ni wazuri zaidi kuliko hiyo nchi ya Dubai. Utafanya nini na wewe ulishaingia mkataba? Bahati mbaya hapa hajatuambia itakuwa ni mkataba wa namna gani, lakini mkataba wa uwekezaji, mikataba ya uwekezaji huwa ni miaka mingi, miaka 10, 20, 30 mpaka 60. Kwa hiyo ni hatari sana kujifunga kwenye mkataba mmoja kwenye jambo, kwenye masharti ya nchi moja kwenye jambo kubwa kama hili la bandari. Na sisi sote tunafahamu umuhimu wa bandari katika taifa. Ndio uti wa mgongo wa taifa. Kwa kweli ndio kama jicho, kama ndio mboni ya taifa. Lakini hoja ya pili ni wasiwasi wa mambo ya kiusalama. Unapotegemea mkataba, unaingia mkataba na nchi moja na kwamba sasa bandari zako zinaendeshwa ubia. Manake wakati mwingine yawezekana kabisa pale mkataba unaenda kuingia ukawa ni wa sekta binafsi, yani sekta binafsi ndio ikaiendesha bandari kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo ndio watakao kuwa waendeshaji. Kwa hiyo kunakuwa na wasiwasi sana na mambo ya kiusalama. Lakini la pili yake, licha tu ya mambo ya usalama, kwa mfano ikitokea nchi ya Dubai ikapata vikwazo, migogoro na vikwazo vya kiuchumi duniani, na sisi tulishawapa bandari zetu zote hapa kwamba ndio wadau wetu, tumewekeza nao pamoja, tunaendesha kwa pamoja. Ikitokea mambo ya vikwazo itakuwaje? Maanake sisi tunaweza kurithi matatizo ambayo wao watayapata katika hizo nchi za kimataifa kama itatokea wapate vikwazo. Lakini ni hatari sana pia biashara hiyo kuwa kwa sababu uwekezaji wa bandari unategemea, kwa mfano bandari zetu, bandari ukanda wa bahari kuu, upande wa maziwa makuu, upande wa mito, kumruhusu mtu mmoja, maanake biashara hizo zote azibebe yeye kama nchi moja. Maanake kama ni nchi moja imebeba hizo bandari zote, maanake hata makampuni ya kuendesha hizi bandari tutategemea kutoka kwenye hiyo nchi. Ndio tafsiri yake. Sasa hili jambo si sawa, na sisi tulishatamka kwamba hatufungamani na upande wowote ule, na tumekuwa tukipata wafadhili wa kutoka sehemu mbalimbali kutukopesha kwa ajili ya kuendeleza bandari zetu, lakini tunapata wafadhili mbalimbali kwa ajili ya kutupa misaada kwa ajili ya uendelezaji wa bandari zetu na maeneo mengine ya katika eneo la uchukuzi. Sasa tukijifunga na mtu mmoja, yawezekana kabisa hata hayo mashirika mengine yanayotufadhili yataona kwamba kuna kasoro imetokea, kwa sababu kama tulikuwa tunashirikiana tu, kwa nini mpaka tukafunge mkataba tena tukajiloki namna hiyo? Lakini swala lingine ni kwamba ukitaka kufanya jambo kubwa kama hili, ni lazima kuwe kumeshafanyika tathmini kubwa sana ya kuonyesha bandari zetu zina changamoto gani, ili kujua bandari yetu hii, bandari zetu tulizo nazo zina mahitaji gani, zinahitaji fedha kiasi gani, ndio uende kwenye swala la kusema unatafuta mtu wa kuwekeza naye. Lakini sasa mahitaji haya ya kuwekeza tumeyapata wapi kama tathmini hiyo haijafanywa, utafiti huo haujawahi kufanyika, na hivyo haijulikani bandari za nchi yetu tunapotaka kuwekeza tuna mahitaji ya fedha kiasi gani, na tunahitaji mtu mwenye muscles kiasi gani, na tunawekeza naye kwenye eneo gani. Kwa hiyo jambo hilo pia linakuwa halikubaliki sana. Lakini sheria za nchi yetu tulizo nazo Tunazo sheria nyingi, sheria ya the Public Procurement Act namba the Public Procurement Act namba 10 ya, no, the Public Procurement Act namba 7 ya mwaka 2017, lakini na ile sheria ya the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty namba 10 ya mwaka 2017 na sheria zingine za ubia. Zote hizi sheria zinatukataza kwenda kwa upendeleo, zinatukataza kuliendea jambo ambalo halina ushindani, zinatukataza na kutupa msimamo wa namna wa kuzilinda rasilimali. Lakini hata ibara ya 27(1)(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka msimamo wa namna ya kuzilinda hizi rasilimali. Unapozungumza bandari, unazungumza ni moja ya rasilimali muhimu na zawadi ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametutunuku kama taifa. Kwa hiyo unapoiendea ni lazima uiendee ukijua unaenda kugusa eneo nyeti la rasilimali za taifa, na lazima na wewe uwe umejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba huingii kwenye mikataba ambayo baadaye taifa hili italiingiza kwenye matatizo makubwa. Sasa nchi nyingi duniani swala la uwekezaji la mtu aliyekuja kuwekeza hawana tatizo nalo, lakini labda wanataka kumpangisha tu. Kwa mfano sisi tuna magati kadhaa, mtu anataka kupangishwa aweze kuendesha labda gati namba 5, gati namba 6, gati namba 7, gati namba 8, gati namba 9, 11 kama alivyokuwa anafanya TICTS. Lile jambo lile duniani kote limekuwa likifanyika, na hata World Bank wanarecommend kwamba swala la kupangisha tu sekta binafsi kuendesha ni jambo ambalo halina shida yoyote. Kwa hiyo na ndio maana nikasema kwamba ni lazima sasa unapoenda kusema unataka ufunge mkataba na nchi fulani kwa ajili ya kuendeleza bandari zako, maanake unaenda kuaffect ile umiliki wako. Maanake sasa badala ya umiliki wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuimiliki bandari ya Dar es Salaam kwa asilimia 100, maanake unaenda kuaffect huo umiliki, ukaimiliki labda kwa asilimia 49, ukaimiliki labda kwa asilimia 40. Hapo ndipo matatizo yanapoanzia, kwa sababu bandari hizi mara nyingi zinamilikiwa na serikali kwa asilimia 100. Lazima ardhi ile imilikiwe na serikali kwa asilimia 100. Ni lazima asset zile zimilikiwe na serikali kwa asilimia 100. Alafu mtu mwingine anayekuja kupangisha sasa, kama TICTS alivyokuwa amekuja, huyo anaweza akaingia kwenye biashara hiyo, na mimi wala hata sina matatizo na hilo. Kwa hiyo nini ninachotaka kukizungumza hapa kuhusu makubaliano ya Tanzania, mkataba wa makubaliano ya Tanzania na nchi ya Dubai, Intergovernmental Agreement inayotarajiwa kwenda kuingiwa, na mimi nawashawishi kabisa wabunge wenzangu tusikubali hii. Sijaviona vile vifungu, lakini najua hili litakuwa ni tatizo kubwa. Tusikubali kuingia kwenye mkataba huu, na badala yake tuielekeze serikali iende ikatafute mzabuni ambaye atachukua nafasi ya TICTS aweze kuendesha baadhi ya kazi zilizoko bandarini, na sio kuingia kwenye umiliki wa bandari yetu. Na sio kuingia kwenye umiliki wa bandari yetu. Kwa hiyo anaweza kuchukua baadhi ya sehemu ya kazi akafanya na nini na nini kama alivyofanya TICTS. Na mimi sina matatizo hata hiyo kampuni ambayo iliyopendekezwa na serikali ya DP World kwamba ni kampuni ambalo lina uwezo mkubwa, linaweza kuja kuwekeza hapa kama wamefuata taratibu zinazotakiwa za nchi, hakuna matatizo, wanaweza kumchukua yule, lakini tusiende kwenye uwekezaji wa pamoja na nchi nyingine, uwekezaji wa pamoja na kampuni fulani, halafu waje waingize umiliki wa bandari zetu uchanganyike na watu binafsi. Lazima hizi bandari zote za bandari zote tulizo nazo za ukanda wa bahari, za ukanda wa maziwa makuu, lakini hata zile za kwenye mito muhimu lazima ziendelee kumilikiwa na serikali kwa asilimia 100, na tusikubali uwekezaji wa aina yoyote ambao unaenda kuharibu msingi wa umiliki.